Kuna mtu alisema ya kwamba mafanikio sio tu kwamba ni matokeo ya kufanya kazi kwa bidii, lakini mafanikio ni matokeo ya kugundua siri ambayo watu wengine hawajaigundua na kuifanyia kazi. Leo nina ujumbe mzuri ambao nataka niongee na wewe kuhusu madhara ya kutokutunza siri au hatari ya kutokutunza siri. Sababu mpendo ambao unanisikiliza na kunitazama, unahitajika kujua kutunza siri. Ninakuomba kabisa, hakikisha umeshare message hii, umegawa kabisa kwa watu wengi sana. Kwa wewe ambaye utapokea kwenye WhatsApp, basi hakikisha umetuma message hii kwa watu wengi ili wote tuweze kujifunza madhara ya kutokutunza siri. Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Bienvenu Wanzire, ni mtumishi wa Mungu. Ninakukaribisha kwenye kipindi hichi God's Time, muda wa Bwana wa kusema na wewe. Siri ni kitu gani? Siri ni kitu ambacho hakijulikani au kitu ambacho hakionekani. Ni jambo ambalo halijulikani, jambo ambalo halionekani. Hiyo ndio inaitwa siri. Lakini definition nyingine ni kwamba siri ni jambo ambalo linajulikana na mtu mmoja tu au linajulikana na watu wachache sana. Na wale watu ambao wanajua ile siri hawatakiwi kuwajulisha wengine, wanatakiwa wabaki nayo moyoni mwao, mioyoni mwao. Ukiona mtu amefanikiwa kwenye jambo fulani, ukiona mtu amedumu kwenye jambo fulani, ujue kwamba kuna siri ambayo wengine hawaijui. Wanajaribu, wanajaribu, wanashindwa sababu hawajui siri. Na hata kama wakijua siri, wakienda kuitoa hiyo siri, yani wanaharibu na mafanikio yao yatakuwa kabisa sio. Bwana asifiwe sana. Ninasoma Biblia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 19. Biblia neno la Mungu inasema, naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Amen. Hizi ni habari za Mariamu wakati amepata mimba ya kumzaa Yesu. Unajua kwamba ule ujauzito haukuwa wa Yusufu, ilikuwa ujauzito ambao Mariamu alipata kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na sasa wakati Yusufu alikuja kugundua kwamba mbona mchumba wangu ni mjamzito, ameutoa wapi? Alitoka na mwanaume mwingine, alinisaliti na mwanaume mwingine. Akajiuliza maswali mengi, lakini ndani ya moyo wake Biblia inasema kwamba Yusufu alivyokuwa mtu mwenye haki, Yusufu alikuwa mwenye haki, akasema ndani ya moyo wake kwamba asimwaibishe Mariamu. Akasema huyu mwanamke, yani ninavyompenda, ninavyomheshimu, mimi sitamwaibisha, nitamwacha kisirisiri, nitamwacha kwa siri, watu wasijue kama tumeshaachana. Na hata watu wakiona ni mjamzito, hata wakifikiria kwamba ni ujauzito wangu, sawa tu, sio shida, lakini mimi nimwache tu kisiri, nisimwaibishe. Sasa mimi niulize kwanza, ingekuwa wewe kijana ambaye unanitazama wakati huu unanisikiliza, kwamba mchumba wako kabisa ambaye mna mpango wa kufanya maisha nyinyi wawili, alafu umekuja kusikia kwamba ni mjamzito, utamwacha salama kweli? Mi najua kwamba wengi sana, yani utaandika tu kwenye mtandao, wasaliti, wanawake wa siku hizi, yani utatangaza, we hautamwacha kwa siri. Wewe hapo naye nisikiliza, hautamwacha huyo dada kwa siri ukiona kwamba ana ujauzito wa mwanaume mwingine, yani utamtangaza. Na kama ulikuwa umeshalipa mahari yako utasema mnirudishie pesa zangu, yani mnirudishie mimi, yani mimi sio, yani utaongea mambo mabaya. Lakini Biblia inasema kwamba Yusufu akaazimia kumwacha kisirisiri ili asimwaibishe. Unajua, mimi nimetafakari hili neno nikaelewa kwamba Mungu ili amchague kwamba Yesu azaliwe kwenye familia ya Yusufu na Yusufu ndo awe mlezi wa Yesu, aliona quality ambazo ziko ndani ya Yusufu kwamba ni mtu anayejua kutunza siri, sababu kuna nguvu katika kutunza siri, kuna nguvu ya ajabu sana, na kutokutunza siri ina madhara mabaya sana ambayo nataka nikuambie siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
God's Time, kipindi cha neno la Mungu.
Hatari ya kwanza ya kutokutunza siri ni kwamba inaleta vita na shida zisizo na maana. Yaani kutokutunza siri, mpendwa wangu, inakuleteaga mavita, inakuleteaga migogoro, inakuleteaga matatizo ambayo hayana maana.
Nikwambie rafiki, dunia hii ni mbaya sana. Watu wa dunia ni wabaya sana. Sio kila mtu ambaye anafurahia mafanikio yako. Sio kila mtu ambaye anafurahia wakati uko vizuri. Sio kila mtu ambaye anafurahia relationship yako. Sio kila mtu ambaye anafurahia project zako. Sio kila mtu anakufurahia unapokuwa vizuri. Kwa hiyo wakati unajituma kuongeaongea mambo yako ambayo unatakiwa ubaki nayo moyoni mwako, alafu ukaenda kuiongea na ukaiongea tena kwa wale watu wabaya, yani unajileteaga shida, unajileteaga vita, unajileteaga migogoro ambayo hayana maana. We mwenyewe unajitesa we mwenyewe sababu ya kutokutunza siri. Sio kila mtu anayecheka na wewe ndo anakupenda. Kucheka sio mara zote kile ambacho kinatoka moyoni. Kwa hiyo usione mtu anakuchekea, usione mtu anakuambia maneno mazuri, usione mtu yani anaonesha kama anakufurahia, haujui moyo wake. Kwa hiyo wakati unamwambia yule mtu ambaye ni mnafiki, unamwambia siri zako, yani unajiletea vita, unajiletea kelele, unajiletea migogoro ambayo hayana kichwa wala miguu. Kwa hiyo jitunze sana na jifunze kutunza siri ili uepukane na vita zisizo na maana, vita zisizo na ambazo hazitakufaidi chochote. Mungu akusaidie sana kuweza kutunza hili jambo vizuri sana. Hatari ya pili ya kutokutunza siri ni kwamba inawapa maadui zako silaha za kukupiga vizuri vizuri. Yaani kutokutunza siri inawapatia adui zako nguvu, inawapa strategy, inawapa silaha ambazo watazitumia kukupiga. Wewe mwenyewe unawapatia ile nguvu, unawapatia silaha ambazo zitakupiga. Unajua kwamba ni afadhali kuishi na adui ambaye unamjua kwamba huyu ni adui yangu. Ni vizuri sana na ni rahisi kuishi naye, lakini ni vigumu na ni hatari kuishi na mtu ambaye anaonekana kama rafiki, kumbe ni adui. Huyo ni mtu hatari. Kwa hiyo huyo mtu ambaye anaonekana kama rafiki wakati ni adui, yani anapojua siri zako, nikwambie hapo anapata tayari silaha, anapata strategy za kukupiga, za kukubomoa na hata wakati mwingine za kukuua. Rafiki yangu, wakati haujui yule rafiki wa leo ambaye anaweza kugeuka kuwa adui wako wa kesho, unatakiwa kujihadhari sana na kutunza mambo yako ya ndani, kuyatunza yabaki ya kwako, sababu atakapojua yule rafiki wa leo ambaye anatarajia kuwa adui wa kesho, atakapojua zile siri zako, atakuja kuzitumia kesho kwa ajili ya kukuharibu. Yaani anajua madhaifu yako, anajua mambo yako, anajua mipango yako, anajua njia zako. Atakuja siku atageuka kuwa adui, siku ataonyesha uadui wake, atatumia vyote ambavyo anavijua kwako kuhusu wewe, kile kile kitu, udhaifu wako na nguvu zako, zile vile vile anavyovijua kukuhusu, atavitumia na atakubomoa, atakuangamiza vizuri vizuri. Jifunze kutunza siri, usije ukaangamia, usije ukakufa, tusije tukakupoteza sababu ya kutokujua kutunza siri zako. Haleluya. Hatari ya tatu ya kutokutunza siri ni kwamba inafanya watu wengi wasikuheshimu. Hivi unajua kwamba kuna watu wengi wanakuheshimu sababu hawajui mambo mengi kukuhusu. Na ni vizuri tena faida kubwa sana kwamba wabaki hivyo tu, yani wasikujue zaidi ya wanavyokujua. Yani jitahidi sana wakati unaishi duniani, watu wengi wasijue maisha yako. Mtu mwingine akianza kuelewa tu maisha yako, amejua mahusiano yako, amejua project zako, amejua madhaifu yako, yani amekujua kabisa kama vile anavyojua mkono wake. Yani mtu mwingine akikujua tu, nikwambie hiyo nafasi aliyokuwa anakupa, hiyo heshima aliyokuwa anakupa, na yani ile uoga ambao alikuwa nao juu yako, nikwambie inapungua sana, inashuka, sababu anasema huyu mtu mwenyewe kumbe yuko hivi tu, kumbe yuko hivi, kumbe yani akishajua tu mambo yako, yani nikwambie hiyo heshima, nafasi ambayo alikuwa anakupa, automatic itakuwa inashuka sana. Sababu gani? Umefanya kitu ambacho kilitakiwa kiwe siri, yani kikatoka nje.
Unajua wakati mwingine kuna watu tunawaona, unamuonaga kwa mbali, yani unamuona kama ni mtu wa ajabu sana, unamuona kama ni mtu mwingine, unaona huyu ni binadamu wa kawaida kabisa, ni binadamu wa kawaida, lakini sababu haumjui, sababu haujamsogelea, sababu kuna distance kati yako naye, yani ile kutomjua inafanya kwamba usimuelewe na unamheshimu. Hivyo hivyo wasiokujua, wasiokuwa karibu na wewe, wasiokuwa na mazoea na wewe wanakuheshimu. Wale ambao wanakujua, yani ni ajabu sana, ni ajabu sana. Mfano tu, we binti, imagine, piga tu hesabu we mwenyewe, angalia unapozini na mwanaume, wakati alikuwa anakutongoza, anakusumbua ma message, anakuita, anakupigia simu muda wote, anakubembeleza. Siku tu utamuonyesha mwili wako, siku tu utamuonyesha siri yako, akiona viungo vyako, sehemu zako za siri, nikwambie heshima na ile maneno mazuri aliyokuwa anakuambia, ataanza kusema kwamba mtu mwenyewe nilikuwa namjisumbua, ndio hivyo yupo, ndio hivyo. Kwa hiyo take distance. Usijifanye, usijitambulishe, usiruhusu kila mtu akutambue, kila mtu akujue, usiruhusu kila mtu ajue mahusiano yako, kila mtu asijue familia yako, kila mtu asijue mambo yako ya ndani, sababu itakushushia heshima. Hatari nyingine kubwa sana ya kutokutunza siri inafanya kwamba wakati wote utoe maelezo juu ya maisha yako. Yaani wakati wote unakuwa tu mtu wa kutoa maelezo, sababu umeshaweka mambo yako yote hadharani. Kwa hiyo kitu kikiharibika lazima ujieleze. Umeshaweka mahusiano yako tu, wewe tu umeongeleshwa tu na mkaka leo amekutongoza leo, umeshatangaza dunia nzima, umeshaweka ma status, Mungu amenikumbuka, nimepata, walionicheka wataniheshimu, watakusa. Unaanza kuwekaweka maneno, unaposti na mapicha, unaposti. Ngoja siku watakugeuka, ngoja siku ule mwanaume atakusaliti. Nikwambie sasa, kazi yako itakuwa wale wote ambao uliwajulisha, wote ambao uliwatangazia siri zako ya kwamba umempata mtu, watakapojua kwamba ule mtu amesha kuacha, utalazimika tena kuanza kutoa maelezo. Unaona ilikuwa hivi, unaona ilikuwa hivi. Yaani unakuwa unajipa kazi ya nini ya kutoa maelezo kwa kila mtu? No, yani maisha yako ni ya kwako, yani mambo yako ni ya kwako. Hauna deni ya mtu kwamba uwe unaelezea kila mtu, unatoa maelezo, unaona vilikuwa hivi, vilikuwa hivi. Unafikia hiyo hatua sababu gani? Ulishindwa kutunza siri zako. Hatari nyingine kubwa sana ya kutokutunza siri ni kwamba inakuzuia kutimiza mipango yako na kuzifikia ndoto zako. Kuongelea siri zako ni sababu moja wapo kubwa sana inayofanya kwamba hiyo mipango yako isifanikiwe. Sababu miongoni mwa wale unaowaelezea siri zako, mipango yako, kuna wale wanaofurahia na kuna wale ambao hawafurahii. Na yule ambaye hafurahii mipango yako, anapojua hiyo mipango atafanya juu chini kuhakikisha kwamba hiyo mipango yako haitimii. Wengine watakuvunja moyo, wengine watakuonyesha, unaona fulani alijaribu hiyo business, unaona fulani alichumbiwa hivi na ilikuwa hivi. Yani watakushawishi, yani wale ambao utafikiri kwamba anakupa ushauri mzuri sababu anakupenda, lakini sababu ulimwambia siri, yeye anatumia sasa hiyo nafasi kujifanya kama vile anakushauri, kumbe ndo anaenda kukuharibia, anakuvunja moyo ili usitimize kile ambacho kipo ndani mwako. Kwa hiyo rafiki yangu, wakati unapotunza siri inakupa nafasi ya kufanya mambo yako kwa bidii na kuhakikisha kwamba unatimiza. Yaani wewe usiongee, lakini kile ambacho utakifanya ndo kitaongea. Usiongelee mafanikio yako, lakini mafanikio yako yatakutangaza. Usiongelee mambo yako, uchumba, mimi ni mchumba, nimechumbiwa, nimependwa, nimependwa. Acha kuongea. Siku wenyewe watakuona, siku ya harusi yako, siku utawapa kadi ya mwaliko, wataona wenyewe, itaongea, matendo yataongea kuliko maneno yako. Mungu akusaidie kabisa ujue kutunza siri ili uweze kutimiza ndoto zako katika jina la Yesu Kristo.
God's Time, kipindi cha neno la Mungu.
Na jambo la mwisho ambalo nitasema kwa leo, hatari ya kutokutunza siri ni kwamba hausikiwi tena na hauaminiwi tena.
Wakati unashindwa kutunza siri, hakuna mtu atakuwa anakusikia tena, kwamba yani watakuwa mtu anakusikiliza alafu anacheka tu mule, iko na nyota mwenzake anasema anaongeaga tu, anaongea sana huyo. Yani hata ukiongea kitu serious hawatakuamini, sababu vyote unaviongeaga na sababu unaviongeaga havitimiaki. Kwa hiyo watakuzoea, hautaaminika tena na hautakuwa tena mtu ambao unaongea na mtu akachukua muda wake kukusikia, sababu ya kutokutunza siri. Imagine tu kwa mfano mtumishi wa Mungu. Na sisi watumishi wa Mungu, najua watu wengi anaweza kaja kwako anakuelezea mambo yake, anakuelezea shida zake, anakuelezea mipango yake ili umuombee. Sasa wakati wewe mtu amekuja kukueleza shida zake, mtu amekueleza nina magonjwa fulani, alafu wewe ukaenda kueleza yale mambo kwa watu wengine, ndio ukasimama pale madhabahuni, fulani, mtu fulani alikuja kwangu akaniambia ni mgonjwa, akaniambia na shida hizi. Unaona kabisa kwamba utakuwa tena mtu wa kuaminika. Yule aliyekuambia siri zake kwa kukuamini na akasikia kwamba umeshaenda kuziongea nje, kuna siku tena atakuambia mambo mengine. Kuna siku mtu atakupa connection nyingine, wakati alikupa connection ukaenda kuitangaza na ikaharibika. Jifunze kutunza siri ili usikike zaidi na uweze kuaminika, mpendwa wangu. Jifunze kutunza siri ili uweze kufanya mambo makubwa, ili uweze kutimiza ndoto zako, ili usiweze kujiletea mizozo na vita visivyo vya maana, usiweze kupatia adui zako silaha na strategy za kukupiga. Jifunze kutunza siri, na ninaomba Roho Mtakatifu akusaidie. Fanya tu ombi hili, sema: Roho Mtakatifu nisaidie, kile ambacho ni siri, kile ambacho sitakiwi kukiongea, nisaidie kwamba kibaki ndani mwangu na kibaki ili kiweze kunisaidia. Katika jina la Yesu, Mungu akusaidie. Amen. Ninaitwa Bienvenu Wanzire. Kwa wewe ambaye una swali, una hitaji fulani la maombi, wewe tuma tu message yako kwenye WhatsApp. Namba zangu hizo +255 68 79 255 38. Mungu akubariki sana. Ninakuomba tena, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu Bienve Ministries Online, kwenye Facebook, TikTok, Instagram, ukiandika tu Bienve Ministries Online. Hakikisha pia umenifollow ili uweze kunitia moyo.
God's Time,